Nitro Boxing inakuletea PMBET Ngumi Kitaa.
Ya mapambano 9, yuko na rekodi ya mapambano 9, matano akiwa ameshinda. Katika hayo aliyoshinda mawili akishinda kwa KO, lakini katika rekodi hiyo mapambano 9 kwa ujumla amepoteza mapambano matatu, na katika hayo matatu moja akipoteza kwa KO, huku akiwa na draw moja.
Bwana Mrisho Mzezele, Mrisho Mzezele, Mrisho Mzezele, sogea sogea ndani ya ring. Bwana, wale ambao mnasindikiza mabondia naombeni tutoe muda, msiwazongezonge. Wanachelewa kupanda ndani ya ring. Na mabondia wote ambao unajua kwa katika fight za usiku wa leo, jiandae kabisa, jiandae kabisa, ukiitwa faster unakuja ndani ya ring. Mrisho Mzezele, panda ndani ya ring.
Kumfahamu ni nani ambaye anaithamini PMBet na anathamini maisha yake kwa kucheza na PMBet, kwa sababu pale siku ambapo utashinda gari PMBet inatakiwa wajue kabisa hii gari tunamfikishia nani, na ndio maana unahitajika kujisajili. Kama ukiwa ndio kwanza, itakuwa ni mara ya kwanza unabonyeza hiyo namba kwenye simu yako, lakini baada ya hapo ukibonyeza itakuletea mechi, itakuletea michezo tofauti tofauti ambayo wewe unapendelea kubashiri ama kuweka ubashiri kwenye michezo hiyo. Kwa hiyo itakupa nafasi ya kuweka ubashiri wako, lakini pia baada ya mkeka wako kutiki, pesa ikishaingia kwenye akaunti yako, fahamu tu ya kwamba utakuwa na nafasi ya kujishindia Toyota IST kila wiki. Washindi 30 wa kwanza katika wale 100 ambao huwa wanashinda pesa kwenye leaderboard ya Super Sport watakuwa na nafasi ya kuingia kwenye hicho kinyang'anyiro cha kujishindia gari kila baada ya wiki 5. Hakikisha hakuna wiki ambayo inapita bila ID namba yako kuwepo kwenye listi ya watu ambao wanashinda IST, kwa sababu you never know. Leo gari linaweza likaja Dar Live, kesho likaenda Kongowe, kesho kutwa likaenda Kigamboni, kokote pale Tanzania nzima PMBet inafika.
Mapambano haya tunayo kupitia ukurasa wetu wa PMTV Tanzania. Endelea kutufuatilia huko, mambo yanakuwa poa kabisa, na tayari napata jumbe kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni wakiwa wanafuatilia mapambano haya.
Touch glove.
Round ya kwanza Khalid Ramadhani na Mrisho Mzezele, wasaidizi nje ya ulingo.
Alright. Bauti yetu ya nne ndo kwanza inataka kuanza, bauti ambayo inakutanisha Khalid Ramadhani kutoka red corner, yeye akiwa anapambana na mlisho wake Mrisho Mzezele kutoka blue corner. Hii ni bauti ambayo ina round 4. Na hawa majina kama umeweza kunotice, kuna mmoja anaitwa Aucho jina lake la utani, lakini pia kuna mmoja anaitwa Ngasa, wachezaji wa zamani wa klabu ya Young Africans. Na kukumbusha tu kutoka red corner Khalid Ramadhani ni huyu aliyevalia bukta nyeupe akiwa na glove nyekundu, lakini kutoka blue corner si mwingine ni Mrisho Mzezele ambaye akiwa amevalia glove za blue, lakini pia bukta yake ikiwa na rangi rangi nyingi, ina purple, ina pink, ina blue, afu ina njano na nyeupe. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa, nipo na Juma Ramadhani. Juma Ramadhani, umekaa kimya. Juma Malenga umekaa kimya kwa muda mrefu. Bauti yetu ya nne ndio inaenda kuanza, pambano ambalo linakutanisha mabondia ambao nimeweza kuwataja, na ndo kwanza zimetimia tu sekunde 50 ambazo zimeweza kucheza kwenye raundi ya kwanza. Kuna kitu ambacho umeweza kukiamua mpaka sasa kutoka kwa mabondia ambao inaonekana tofauti na wale ambao walianza toka mwanzoni. Tunaona ameanza taratibu kabisa.
Mapambano limeanza taratibu, lakini mabondia wote wazoefu. Khalid Ramadhani ni bondia asili ya nguvu sana. Mrisho Mzezele ni bondia mzuri na anatembea sana. Kwa hiyo na imani li pambano linawezekana likawa ni pambano la kwanza kabisa kumalizika raundi zote.
Kwa sababu watacheza na tutaona kitu. Na
Hakikisha tenki lako limejaa kabisa, lakini tunaona round ya kwanza kabisa watu wameanza kupeana haga ama kupeana mahaba. Justa Julius, hebu tupitishe kwenye rekodi za mabondia hao.
Kama nilivyosema Ray, kwa upande wa bondia kutokea upande wa Red Corner Khalid Ramadhani, yeye yuko na rekodi ya mapambano 9, matano akiwa ameshinda, matatu akiwa amepoteza, huku moja akiwa ametoa draw. Lakini kwa upande wa Mrisho Mzezele, yeye yuko na rekodi ya mapambano 11, matatu ameshinda, huku matano akiwa amepoteza na matatu akiwa ametoa draw.
Juma Malenga, Juma Malenga, nipo na wewe hapa kuhakikisha tunajua kinaga ubaga kile kitu ambacho kinaendelea, lakini nawakumbusha wanangu wote ambao mnatuangalia kupitia PMTV Tanzania, hakikisha unatembeza link, unatembeza link. Oh! Hakikisha kizuri unakula na ndugu yako, hakikisha link hii unaichukua unaweka kwenye status yako, hakikisha link hii unashare kwenye magrupu ambayo yote ambayo upo nayo. Nipo na Juma Malenda ambaye kitakwimu, kiumbinu na kiufundi atakuja kutuambia ni kitu gani ambacho ameweza kungamua kwenye raundi hii ya kwanza. Na kukumbusha tu kutoka red corner Juma Ramadhan yeye akiwa amevalia bukta nyeupe, lakini pia akiwa na glove nyekundu, lakini kutoka blue corner si mwingine ni Mrisho Mzezele ambaye yeye glove zake oh, combination punch.
Za pambano la Khalid Ramadhani na Mrisho Mzezele, blue corner.
Justa Julius, Justa Julius PMBet.
Tumeambiwa kwamba hili ndio pambano ambalo pengine tutaenda kulishuhudia raundi zikikamilika au raundi zote zikienda kuisha. Natamani kuona pia ni kipi ambacho mabondia hao wanaweza wakatuonyesha kutokana na uzoefu walionao kwenye ring, kutokana na uzoefu walionao kwa pande zote mbili. Na hapa ndio ambapo naipata burudani. Hii ndio raha ambapo inapatikana. Mabondia wote wawili wakiwa ni wazoefu au wakiwa wanajua nini ambacho wanakifanya, basi hapo tarajia kuiona burudani sana sana. Na kupitia ulingo huu wa PMBet, basi tushuhudie Khalid pamoja na Mrisho ni kitu gani ambacho wanaweza wakatuonyesha leo hii, ikiwa ni raundi ya pili ndio ambayo inaenda kuanza hivi sasa. Tayari kutoka red corner, kutoka blue corner, kila mmoja tayari ameanza yani hakuna ngumi ambayo imefika mpaka sasa hivi, lakini kila mmoja anajaribu kumsoma mwenzie, unataka kufanya nini ili na mimi nikurudishie. Yes, ndicho ambacho tunakiona sasa hivi kutoka kwa mabondia hawa.
Juma Malenda, tumeweza kushuhudia raundi ya kwanza ikiweza kutamatika, lakini kama kuna kitu umeweza kukitizama kwa umakini zaidi, mabondia wote hawataki kurusha panchi moja. Akija anatupa panchi zaidi ya moja, anapiga mbili, anapiga combination, kuna muda anapiga mpaka panchi tatu. Hii ina faida kiasi gani kwa bondia kuweza kuanza kukusanya alama kuanzia raundi ya kwanza, kwa sababu inaonekana hamna mtu ambaye anataka kupiga panchi moja peke yake, anakupiga ngumi mbili na kupiga ngumi tatu ili niweze kuwashawishi majaji mapema iwezekanavyo.
Kwa sababu unapiga ngumi nyingi afu zote zinakuwa hewani. Kwa hiyo bado inakuwa na hasara kwa ajili ya kubalansi pumzi. Piga ngumi mbili tatu, hata mbili zimkute mpinzani wako. Usipige ngumi hewani nyingi, itakugharimu vile vile.
Mzezele imetua kwenye kidevu cha Khalid Ramadhan. Oh! Kama tulivyoweza kuzungumza, hakuna bondia ambaye anakubali kupiga panchi moja peke yake, anapiga double punches kila ambapo anaenda kushambulia. Lakini tunakumbushana tu, mabondia wote wakiwa wanafahamika kwa kutumia mtindo mmoja, wote wakiwa wanacheza stance moja, yani orthodox, na inaonekana mabondia ambao kila mtu anaamini anamuweza mwenzake, na ndio maana hakuna mtu ambaye anakubali kukaa nyuma. Tunaona wanapeana zamu kushambuliana, na kama tulivyoweza kuzungumza, hakuna ambaye anakubali kukaa nyuma kabisa. Juma Malenda.
Wanapeana zamu kwa sababu mabondia wote ni professional, ni wazoefu. Kwa hiyo huwezi ukamiliki mchezo wakati wote. Kwa hiyo wakati mmoja unamiliki wewe, wakati mwingine anamiliki mwenzio. Na vile vile katika kuunga ngumi inakuwa ni rahisi kwa sababu uzito ni mdogo, kwa sababu wanakuwa ni wepesi, wana uwezo wa kufanya chochote kile. Kwa hiyo yote inawezekana. Kwa hiyo tuangalie tu mchezo na imani utakuwa mzuri zaidi kadri ya raundi zinavyoendelea.
Na kukumbusha tu, hakikisha unaendelea kutembelea website ya pmbet.co.tz kwa sababu hapo hauishi kujishindia pesa peke yake, bali unajishindia pesa na magari. Lakini oh, Right imefika. Tunaona Mrisho Mzezele amepewa right ambayo imempeleka mpaka kwenye kama Juma Malenda, na hii ndo maana halisi inatakiwa uwe na power punch kabisa. Tunaona Khalid Ramadhani ambaye maarufu kama Aucho, inaonekana punch zake zina power sana Juma Malenda.
Ila tu kama inawezekana Khalid Ramadhani kama anajitambua kashajua kwamba nina nguvu, anatakiwa ambane kwenye njia.
Ndio.
Anaenda wapi abane njia ili mradi aweze kumbana kumweka kwenye kona.
Oh, right imefika. Right. Oh!
Na mchezo unaanza kuwa mzuri, mchezo unaanza kuwa mzuri kama tunavyoona.
Round ya pili. Bwana, mwisho wa raundi ya pili, pambano la Khalid Ramadhani na Mrisho Mzezele. Bwana, ngumi zinaingia kweli kweli. Bwana, kwa leo wangu wa kubashiri, niwakumbushe tu kupitia PMBet.
Bango kubwa kama linavyosomeka, hawa ni mabingwa wa kubashiri Tanzania. Unaweza ukajisajili kupitia pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli, na mambo yakaenda vyema kabisa, ukajishindia fedha na zawadi mbalimbali yakiwemo magari. Mambo ya PMBet. Wasaidizi nje ya ulingo, round ya tatu, seconds out of the ring.
Tembelea vipi website ya PMBet?
Kwa wale wenye simu ndogo, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Leo ndio ile fainali ya Copa del Rey. Copa del Rey leo hii inaenda kunguruma. Kwa hiyo hakikisha unaenda kuitumia vizuri kabisa kubashiri kwenye mechi hii ya Real Madrid na FC Barcelona. Tengeneza mkeka wako ulionyoka kabisa, waue unaotaka kuwaua, wape ushindi ambao unataka kuwapa ushindi. Ukiamua kwenda na Real Madrid, shauri yako, lakini wewe nenda kaweka ubashiri wako ukiwa unafahamu ya kwamba baada ya wiki 5 unaweza kujishindia gari aina Toyota ST.
Juma Malenda, tunaona kila bondia ameamua kubaki kwenye kile ambacho anakiamini. Khalid Ramadhani anaamini kwamba ngumi yake ni nzito na ina nguvu sana, lakini pia Mrisho Mzezele yeye anaamini katika kutembea kwake. Ungekuwa second wa Khalid Ramadhani, ungemshauri nini kuelekea kwenye pambano hili?
Kama ningekuwa second wa Khalid Ramadhani ningemshauri kwamba aendelee kumbana, apite kwenye njia yake, kwamba Mrisho Mzezele anapitia sana kushoto, ila maana mguu wake awe ndani, awe karibu, kwamba karibu kwa ajili anapotaka kupiga hatua moja kushoto, basi awe ameshafika na piga punch pale pale kabla hajakanyaga. Ina maana kwamba anamtoa kabisa kimchezo zaidi.
Lakini kwa upande wa Mrisho Mzezele ambaye yeye ameonekana ni mbaya sana kwenye kutembea, sio bondia ambaye anakubali kukaa sehemu moja, lakini inaonekana akipokea ngumi ya Khalid Ramadhani anaisikia kabisa, lakini ni bondia ambaye anaamini zaidi kwenye kutembea.
Na
Ungekuwa second wa Mrisho Mzezele ungemshauri nini?
Mrisho Mzezele basi ningemshauri angekujaribu sana kupishanisha ngumi, kwa sababu akianza yeye anamchezea tekniki, anampiga punch kali, ina maana amchokoze ili Khalid Ramadhani anyoshe ngumi, yeye apishanishe ngumi ili ziweze kumkuta wakati sahihi.
Round ya nne imeweza kutamatika.
Mwisho round ya tatu,
Pambano kati ya Mrisho
Hapa.
pambano la Khalid Ramadhan.
Mzezele dhidi ya Khalid Ramadhani Na ndo kwanza hii ni bauti yetu ya nne.
Tokea red corner na Mrisho Mzezele blue corner. Bwana Mitra Sports Promotion ndaji wa mapambano haya wakipewa nguvu kubwa kabisa na PMBet, mabingwa wa kubashiri Tanzania. Fanikisha mambo yanakuwa yanaenda vyema kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza ukabonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli, ama ukaingia pmbet.co.tz na ukajisajili, mambo yakaenda poa kabisa. Wasaidizi nje ya uringo, round ya 4, out of the ring.
PMBet Ngumi Kitaa, PMBet Ngumi Kitaa ndo kitu ambacho kinatukutanisha hapa. Nilikuambia tu tupo da live Mbagala, tuko live kupitia ukurasa wa PMTV Tanzania, lakini pia tuko live kwa masuala ya kimatukio ndani ya ukurasa wa PMTV TZ huko mjini Instagram. Wanangu wa 45, wanangu wa 32, wanangu wa 26, hakikisheni linki inatembea, linki inatembea, linki inatembea. Lakini pia nakukumbusha tu kwenye wale ambao wanafanya masuala ya ubashiri, kampuni ni moja tu, pmbet.co.tz ndio sehemu ambayo unaweza ukafanya bashiri zako zote na kukufanya wewe uweze kushinda pesa pamoja na magari. Mimi ni Raymond yule mtoto wa Elias, nipo na Justa yule mwana wa Julius, bila kumsahau Juma yule mwana wa Malenda. Na hii ndo kwanza bauti yetu ya nne na ndo kwanza round yetu ya tano kati ya round 8, pambano kati ya Khalid Ramadhani lakini pia akiwa anapambana na Mrisho Mzezele. Na kukumbusha tu Khalid Ramadhani maarufu kama Aucho ni oh, combination punch, what a fight.
Naam.
Tunaona foul inafanyika hapa, anatumia mikono kumsukuma Mrisho Mzezele.
Nilisema
Sidhani kama ni punch ambayo ilimpeleka chini.
ni kweli kabisa. Inaonekana kwamba kufanya kitu cha halali, kwamba alifanya makosa kwamba refari hawezi kuhesabu. Kwa hiyo baada ya mfuta ataendelea kupigana bila kukatwa pointi yoyote.
Justa Julius, ni nini umeng'amua? Maana umekuwa ukitaja sana PMBet, lakini hii ndo kwanza raundi yetu ya tano. Ni kitu gani ambacho umeking'amua kwenye fight hii ambayo inaonekana ni mabondia wawili tofauti, bout ambayo Mrisho Mzezele anaamini kwenye kutembea zaidi, lakini pia Khalid ama Khalid Ramadhani maarufu kama Aucho anaamini zaidi kwenye punch yake kuwa na nguvu zaidi.
Katika mabondia wote wawili hawa, Aucho pamoja na Ngasa, wao wenyewe nadhani kilichobakia ni kila mmoja yes, kama hivyo ambavyo tunaona, yani ni kile tu kwa sababu kila mmoja ameshajua uzuri wa mwenzake uko wapi na ameshafahamu madhaifu ya mwenzake uko wapi. Kwa hiyo sasa hivi ni kujaribu kucheza na hizo tekniki, kuangalia ni kwa namna gani yeye anaweza kamaliza pambano mapema kwa mabondia hawa wawili. Lakini naendelea kukukumbusha, tembelea nyota 149 nyota 23 alama ya reli, weka ubashiri wako kupitia PMBet, gari ya Toyota ST inakusubiri.
Juma Malenda aliniambia katika mapambano ambayo inawezekana yakaisha, ili pambano inawezekana likaisha kwa sababu hakuna dalili ya KO ama TKO, na tunaona hii ni raundi yetu ya tano na inawezekana zimebaki raundi tatu tu kuweza kutamatisha pambano hili.
Naam. Ni kweli kabisa.
Juma Malenda, ni kipi ambacho kilikufanya uweze kung'amua kwamba pambano hili litatamatika kwa raundi zote nane? Nafikiri baada ya raundi hii kutamatika utakuja kuniambia ni kitu gani ambacho wewe ulikiona. Tunaona combination punch. Baada ya raundi hii kuweza kutamatika utakuja kuniambia ni kipi ambacho uliking'amua ambacho kilikufanya wewe uweze kutabiri kwamba hii fight tutaenda mpaka raundi zote nane. Juma Malenda.
Ni kweli niliweza kutabiri kwa sababu mabondia wote ni maprofessional, anajitambua. Sababu kuna makosa madogo madogo ambayo mabondia wengi anawagharimu, kwa sababu ukija kucheki Mrisho Mzezele anajitambua, Khalid Ramadhani anajitambua. Anaweza akapigwa punch kali akapokea na akavumilia pasipo kujua mpinzani. Kwa hiyo wote ni mabondia maprofessional.
What a fight, what a fight kutoka kwa Khalid Ramadhani maarufu kama Aucho kutoka gym ya Majitu Akili, lakini pia akiwa anapambana na Mrisho Mzezele kutoka Mbagala, gym yake ikiwa ni B Combination.
Raundi ya 4, pambano la round 6,
Tunakumbushana ndo kwanza tupo round ya 5 kwenye pambano hili ambalo Juma Malenda alituambia kwamba inawezekana kabisa likatamatika, na kile ambacho tumeweza kukingamua kwenye round zote 4 ambazo zimetamatika, inaonekana ni mabondia ambao wote wamekuja kufight, inaonekana ni mabondia ambao wametrain, mabondia inaonekana wamefanya mazoezi ya kutosha, kwa sababu mpaka sasa hatuoni watu ambao wanahaga ama wanashikana shikana kwa muda mrefu. Wakishikana ni sekunde 1 mpaka 2 wanaachiana, wanaanza kubox. Juma Malenda, fight hii moja kati ya fight bora kabisa ambazo tumeshuhudia usiku wa PMBET Ngumi Kitaa.
Naam. Ni kweli kabisa. Ili pambano ambalo ni la kwanza bado naendelea kutabiri kumalizika raundi zote, kwa sababu mabondia wote wanajitambua.
Oh, oh, oh.
Hizo ni changamoto ndogo ndogo za kibinadamu, na imani pambano litaisha lote raundi 6.
Khalid Ramadhani
Naam, Khalid Ramadhani anaonekana kwamba nilisema kwamba ana nguvu sana, na kama atatumia nafasi ya nguvu, yani atatambua kwamba uwe nguvu zake, basi anaweza kamaliza, atashinda pambano, ila KO na imani itashindikana.
ndio ananiambia hapa Juma Malenda kwamba Khalid Ramadhani punch yake ina nguvu mno, lakini Mrisho Mzezele anaonekana kuonesha ustahimilivu. Na wewe onesha, oh, combination punch. What a fight. What a fight, Justa Julius.
Hawaweki guard, lakini mabondia wote wawili sijajua ndo tension ya mchezo tayari imeshawapanda akilini, damu zimechemka, lakini ni kama kuna muda kama walikuwa wamejisahau hivi kuweka guard, ila mpaka sasa hivi so far kama vile ambavyo amezungumza hapa Juma, yeye amempa kabisa moja kwa moja Khalid kutokana na kile ambacho anatuonyesha. Ametuambia kwamba anaweza akashinda mpambano huu, ingawa bado ustamilivu, uvumilivu anaendelea kutuonyesha kwa upande wote wa mabondia wote wawili. Mrisho kuna punches ambazo anazirusha na hizi zinafika, lakini hizo hazimfanyi Khalid yeye kurudi nyuma. The same goes kwa upande wa Mrisho, na yeye pia punches nzito kweli zinafika, lakini haonyeshi kama kuna muda wote basi anaenda ku back down. Kama na pambano hili vile ambavyo Juma alisema linaenda kuisha na hii tunaenda kuitazama ladha yenyewe ya boxing, basi hili pambano linatuthibitishia hilo tangu limeanza mpaka sasa hivi kwenye raundi ya 5.
Pata uthibitisho wako kuhakikisha unatembelea website ya pmbet.co.tz ili uweze kujishindia pesa pamoja na magari. Ndio website pekee Tanzania ambayo inagawa pesa na magari kwa wakati mmoja. Website ni pmbet.co.tz. Hakikisha unashinda mechi zako kama watu ambavyo wanashinda. Tuko live ndani ya Dar Live. Hakikisha unaendelea kutembeza link, hakikisha unaendelea kutembeza link. Hakikisha jirani yako anajua kwamba PMTV Tanzania tuko hapa na tunaonesha PMBET Ngumi Kitaa. Nipo hapa na Juma Malenda, nipo hapa na Justa yule mwana wa Julius. Yote ni kuhakikisha kile kizuri tunakulisha wewe. Sasa wewe kwa nini ule peke yako? Hakikisha unaendelea kutembeza link. Hii ni bout yetu ya 4 kati ya bout 11 kama ambavyo nimekwambia, na hii ndo kwanza. Oh, what a light hook. Khalid Ramadhani.
Naam, anaonekana kwamba anataka kutumia nguvu zake, lakini bado kwamba anashindwa kumbana kwenye njia. Angeweza kumbana kwenye njia.
Kati ya Khalid Ramadhani na Mrisho Mzezele. Bwana, hii ni PMBET Ngumi Kitaa, usiku wa ngumi ndani ya Dar Live, lakini vile vile tuko live.
Kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania. Ingia YouTube, andika PMTV Tanzania, share hiyo link na wengine walioko nyumbani. Pambano linafuatiliwa ulimwenguni kote. Ni Mitra Sports Promotion wakipewa nguvu kubwa na mabingwa wa michezo ya kubashiri nchini PMBet.
Juma Malenda alikuwa ananipitisha kwa kile ambacho ameweza kukingamua kwenye raundi hii 5. Juma Malenda, endelea kuniambia ni nini ambacho umekingamua mpaka sasa.
Round ya sita na ya mwisho, seconds out of the ring.
Naam, na imani raundi ya mwisho inakwisha ya 6. Wachezaji wanagana fair, wanatachi glove, lakini hii pambano kama Khalid Ramadhani atatumia nguvu zake kwa ufasaha na kujua kwamba misingi fulani, pambano atashinda bila nani tatizo lolote. Na Mrisho Mzezele Ngasa anatakiwa apishanishe ngumi, asilazimishe kupigana. Akipigana basi chochote kitatokea.
Ili Ni pambano, tupo hapa Dar Live, pambano ambalo linakutanisha Khalid Ramadhani dhidi ya Mrisho Mzezele. Na kukumbusha tu, Mrisho Mzezele hapa ni uwanja wake wa nyumbani, yeye anatokea Mbagala, lakini kwa upande wa Khalid Ramadhani yeye anatokea Bagamoyo. Hii ni fight ama hii ni vita kutoka inawakutanisha mtu kutoka Bagamoyo, lakini kutoka tunaona Aucho anajaribu kumbox Mrisho Mzezele, lakini Mrisho Mzezele hataki kukaa sehemu moja, anamuonesha wewe naamini una power punch, lakini mimi nitatembea sana kuhakikisha nakupa wakati mgumu wewe kuweza kuni. Mrisho Mzezele naye anajaribu kurudi. Hii ndio ile round ambayo kila mtu anajaribu kuwashawishi majaji kwamba nimekusanya alama nyingi kuliko mpinzani wangu.
Na mpinzani akiwa ana asili ya kutembea. Mpinzani akiwa na asili ya kutembea siku zote inachukua umwai wakati, kwa sababu anakuwa mjanja sana kwenye kukwepa kurusha ngumi za hewani. Kwa hiyo unachotakiwa upishanishe ngumi na umbane kwenye njia. So unapotembea unakikaa kwenye njia unamnyima uhuru.
What a fight, what a fight. Na wewe ukitaka kuhakikisha unakuwa na fight nzuri kama fight ambayo tunaiona hapa kupitia PMTV Tanzania, basi hakikisha unatembelea ule ukurasa wa unatembelea ile website ya pmbet.co.tz ili kuhakikisha unashuhudia fight nzuri kama hizi. Lakini wewe unakuwa unashuhudia fight za mikeka pamoja na michezo ya kasino. Website ni pmbet.co.tz. Hii ndo raundi yetu ya mwisho. Juma Malenda, kuna mtu yote ambaye unaamini amekusanya alama zaidi kuliko mwenzake mpaka sasa tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa mwa raundi ya mwisho?
Kwa sasa alokusanya alama anaonekana, kwa sababu siku zote mguu ni mchezo wa ngumi, ni mchezo wa kupigana. Anayepiga panchi kali mara nyingi sana zinazomkuta mwenziwe ndo anachukua pointi vile vile. Kwa hiyo mpaka sasa inaonekana Khalid Ramadhani ana nafasi kubwa ya kushinda.
Khalid Ramadhani ana nafasi kubwa ya kushinda. Hayo sio maneno yangu, hayo ni maneno ya Juma Malenda. Lakini kwa upande wako Justa Julius, nani unaamini amekusanya alama nyingi zaidi?
Nitakuwa mchawi kama nitasema tofauti na Juma kila ambacho amekizungumza, kwa sababu wote tumekishuhudia. Tumeona Mrisho namna ambavyo amecheza, tumemwona Khalid namna ambavyo amecheza. Kwa hiyo nami pia karata yangu ninaitupa binafsi kwenda kwa Khalid Aucho. Anatokea red corner. Lakini so far kwa mabondia wote wawili wameendelea kutuonyesha kitu kizuri. Hata kwa Mrisho pia naye ameendelea kutuonyesha mchezo mzuri kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo mwisho wa siku judges wanaotazama wao ndio waamuzi wa mwisho, watatuambia.
Mwisho wa round ya sita na round ya mwisho. Pambano ya Khalid Ramadhan Mrisho Mzezele.
Fight imetamatika, fight imetamatika, lakini wanangu nawakumbusha tu ile link ambayo unapitia wewe kuona haya mapambano kutoka hapa Dar Live ndani ya Mbagala, basi hakikisha hauishi kubaki nayo peke yako. Sisi ni Watanzania, sisi ni watu wenye nia, basi hakikisha unatia nia kwa kuhakikisha yule rafiki yako, yule ndugu yako, yule jirani yako anapata wasaa pia wa kutizama kitu ambacho kinaendelea hapa ndani ya Dar Live, sehemu ikiwa ni Mbagala. Hakikisha unatembeza link, hakikisha unatembeza link wewe. Wanangu wa 45, wanangu wa 32, wanangu wa 26, hii ni yenu. Hakikisheni link mnatembeza, lakini pia hakikisha kwenye comment wewe unaniambia unaangalia PMBet Ngumi Kitaa ukiwa wapi, lakini pia unaruhusiwa kuwa judge kwa kile ambacho unakiona. Unaamini ni nani ameshinda kwenye pambano ambalo wewe unalifuatilia muda huo. Nilikwambia mimi ni Raymond yule mtoto wa Elias peke yake, lakini nipo na Juma Malenda pamoja na Justa Julius. Yote ni kuhakikisha tunakufikishia ngumi, tunakufikishia takwimu, lakini pia tunakupa michongo ambayo inakufanya wewe kuweza kupata pesa. Website ya kupata pesa si nyingine, ni moja tu, ni pmbet.co.tz, na hapo ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukajishindia pesa, lakini ukaweza kujishindia na magari. Na kukumbusha tu, tunachosubiri sasa ni majudges wanaamua nini, lakini Juma Malenda aliniambia kwamba kwa yeye alivyotizama anaamini mpinzani Khalid Ramadhani ndio mtu ambaye amekusanya alama nyingi zaidi.
Na Khalid Ramadhani anaonekana.
Bwana wanangu, PMBet Ngumi Kitaa. Unaitikia lazima ulale. PMBet Ngumi Kitaa. PMBet Ngumi Kitaa. Hayo ndo mambo ya usiku wa PMBet Ngumi Kitaa. Bwana, pambano hili limemalizika kwa round zote sita. Pambano lililokuwa ni kati ya Khalid Ramadhan ambaye alikuwa red corner Na Mrisho Mzezele ambaye alikuwa blue corner mkononi na karatasi yenye uamuzi wa majaji wote watatu. Judge Anthony Ruta ametoa 60 kwa 54. Judge Ramadhan Parasa ametoa 59 kwa 55. Judge Sakwe Mtulia ametoa 58 kwa 56. Kwa hivyo basi mshindi kufuatana na uamuzi wa majaji wote watatu ni kutokea Red Corner, Khalid Ramadhan Aucho.
Hahitaji uchawi, hahitaji kupiga ramli kujua ni nani ambaye alikusanya alama nyingi zaidi kwenye fight hii. Kama alichoweza kukizungumza Juma Malenda kwamba anaamini kutokana na kile ambacho yeye ameweza kukiona kwamba Khalid Ramadhani alimaarufu kama Aucho ndo mtu ambaye
Inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.